Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Benson, vipi ndugu yangu, mambo anasemaje?
Amani amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago, lakini amani hiyo nafikiri ni huko kwao Katoro, kwa sababu yeye anakula dagaa, anafikiria hiyo amani iko duniani kote.
Ndiyo.
Sasa sijajua upande wa Mashariki ya Kati huko shida ni nini hasa.
Kwa bado hujajua Mwakilembe, Mashariki ya Kati kuna tatizo gani?
Ndio maana nimeamua nikuulize, maana nimesikia tu oh, sijui Marekani sijui kafanywaje. Kwani wamemfanya nini Marekani huko?
Anafanywa vibaya kwa sababu ukiangalia Mwakilembe, Marekani ndio mfadhili mkubwa wa vita duniani.
Eh.
Hilo linafahamika na wala halina ubishi.
Mhm.
Na pia vile vile pale Mashariki ya Kati kuna baadhi ya watu wanasema oh, pengine shida ni gesi,
Mm.
lakini hapana, shida sio gesi.
Mhm.
Pengine shida ni mafuta, lakini hapana, shida sio mafuta.
Mm.
Pengine shida si ukanda wa bahari, lakini hapana,
Mhm.
shida sio hiyo. Shida kubwa Mashariki ya Kati Mwakilembe ni ardhi.
Okay.
Hiki ndio cha kwanza kabisa, ardhi ndio kila kitu.
Eh.
Ardhi ndio inafanya watu wanamang'anyuana, maana kule ni kumang'anyuana, sio kupigana, wanamang'anyuana.
Mhm. Mm.
Na shida nyingine kubwa Mwakilembe, dini.
Mm. Aha.
Dini ni changamoto, ni tatizo Mashariki ya Kati.
Eh.
Lakini wapo na wachambuzi wengine, siko peke yangu, wanasema tatizo kubwa ni uzayuni,
Mhm. Eh, eh.
kwamba Waislamu hapana hawapigani na Wayahudi, wanapigana na Wazayuni.
Aha.
Ndio Wazayuni ni wakina nani? Ndio walioanzisha taifa la Israeli, Wazayuni.
Mm.
Ndugu yangu Mwakilembe. Kwa hiyo sasa
Aha.
ukiangalia au ukizingatia,
Mwandagasia.
sawa sawa, nasema hivi, ukifuatilia ukizingatia kinachoendelea hapa Mashariki ya Kati ni umwagaji damu ndio unaendelea mpaka sasa.
Ah. Mm. Mhm.
Sasa hata hivyo ukiangalia Hezbollah wameamka,
Eh.
ukiangalia Islamic State wameamka,
Mhm.
ukiangalia Islamic Jihad wameamka,
Mm.
ukiangalia Hamas ndo hao wamejitoa kafara.
Mhm.
Ukiangalia pia vile vile Israel mwenyewe anaonja moto wa jiwe.
Mhm.
Anaonja moto wa jiwe. Kwa mfano Hezbollah wameua wanajeshi kama 8 kwa siku ya leo upande wa kaskazini mwa Israeli ama kusini mwa Hezbollah.
Mm. Mm. Mhm.
Ndipo taarifa ambazo zimetoka Israel, IDF wamesema kwamba
Mm.
wana uwezo wa kuingia ndani ya Lebanon wakafanya operation kama vile ambavyo wanafanya operation ndani ya Gaza. Wanaweza kaingia pia vile vile.
Israeli hao.
Israeli hao
Eh.
Israeli ni moja ya nchi ambayo inaaminika kulingana na taarifa ambazo ziko huko ulimwenguni Google, kulingana na Global Fire, tovuti hii ambayo inajihusisha kwa ajili ya kuzungumza, kuelezea taifa lipi bora kijeshi, taifa lipi sio bora kijeshi.
Aha. Mhm. Mm. Mhm.
Israel iko nafasi ya 17, 18 duniani kwa ubora kijeshi, kwamba vile vile wako vizuri katika jeshi la ardhini.
Mm. Eh. Eh.
Hapo tunafahamu pia mpaka sasa wanajeshi karibia 500 mpaka 600 wamejeruhiwa
Mhm.
na wanajeshi karibia 300 kwenda 400 wa Israeli wamekufa, wameuawa.
Mm.
Ndio taarifa hizo kwenye vyombo vyao vya habari hawajaziweka hadharani Mwakilembe.
Eh.
Lakini pia ifahamike kwamba Israel ni moja ya taifa ambayo ni ngumu sana, yaani haliingiliki.
Eh. Eh.
Yaani huwezi kulivamia kirahisi rahisi.
Aha.
Ukitoa Umarekani, ukitoa Urusi, ukitoa Australia, maana Australia pia ni moja ya nchi ngumu sana kuingilika.
Mm. Mm.
Ukitoa basi unafuata Israel ni moja ya taifa gumu gumu sana kuingilika. Ndio Hezbollah wanawaonja kidogo.
Mm.
Wanawaonja kidogo na madhara yanaonekana sana.
Na pia vile vile tumeona Wahuthi huku wanawaonja kidogo na madhara yameonekana sana.
Mm.
Na taarifa za leo Mwakilembe, wa watoto watatu wa Kiyahudi ama Waisraeli wameuawa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Hezbollah ama Hezbollah, chama ambacho kinasimamiwa na Hussein ama Hassan Nasrallah, maana ndio kiongozi wao mkuu, kundi ambalo linafadhiliwa pia na Irani, kundi ambalo limewahi kuingia kwenye mgogoro na Israeli miaka ya nyuma kidogo, palikuwa patoshi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa wameamua kwa backup au kwa support Hamas.
Mm.
Wakati taarifa zingine,
Mm.
makundi haya yamesimama mikali Mashariki ya Kati, waitangaza kula sahani moja na Marekani.
Mm. Okay.
Waitangaza kula sahani moja na Marekani, na waitangaza kumwadhibu Marekani kwa njia moja ama nyingine, kwa njia moja ama nyingine.
Eh. Mhm. Mm.
Kambi za Marekani Iraq zilishambuliwa vibaya
Mm. Okay.
na baadhi ya makundi ya kujihami ndani ya Iraq, sio serikali ya Iraq, yako makundi ndani ya Iraq ambayo yanafadhiliwa na Iran
Mm. Mm.
yalishambulia vibaya kambi za Marekani na kusababisha wanajeshi 59 kupata msukosuko kidogo, kujeruhiwa, hamna aliyekufa.
Mhm. Eh.
Lakini
Okay.
kambi za Marekani zilizoko, unajua huko Lebanon, huko ambako Hezbollah waliko huko, ipo kambi ya Marekani pia pale
Mhm. Mm. Mhm.
Lebanon. Lakini pia waandamanaji wanataka kuvamia, wakataka kuvamia, lakini imeshindikana.
Mm.
Kambi ya Marekani ndani ya Syria imeshambuliwa vibaya,
Mhm.
mwanajeshi mmoja wa Marekani ameuawa na uharibifu mkubwa umeonekana.
Okay.
Na Marekani vile vile ameshambulia kambi za Iran ndani ya Syria,
Mm.
na Marekani vile vile ameshambulia kambi za Urusi ndani ya Syria,
Kambi za Urusi.
ndiyo
Haya.
ndani ya Syria.
Mhm.
Na Urusi ameonya, amemuonya Marekani, lakini sijajua ameonya ameishia wapi, ila kambi zimepigwa huku, pia ni piga nikupige, piga nikupige, yaani wamevurugana, yaani wamevurugana kifupi hapo Mashariki ya Kati.
Mm. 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 Mm.
Magharibi, vita havina mwenyewe,
Ndio.
vita havina macho,
Mm.
na vita ni washirika vile vile.
Mhm.
Hamas waliingia upande wa Israel wakaua watu 1400,
Mm. Mm.
alafu wakarudi upande wa Gaza.
Mhm.
Najiuliza Mwakilembe kwamba inawezekanaje uende nchi jirani ukaue afu urudi kwenye nchi yako
Kwa amani kabisa.
kwa amani kabisa?
Na tunaamini kuwa Mossad ni shirika bora sana la upelelezi.
Mossad ni moja ya mashirika bora kabisa duniani.
Mhm.
Bajeti yao wale ni bilioni 3, bilioni 5 mpaka bilioni 10 bajeti ya Mossad.
Lakini Waarabu kutokea Gaza eti wakaingia ndani mle na
Najiuliza mimi kwamba hawa Hamas walipoingia ndani ya
Israeli.
Israel na kuua watu 1400 na kujeruhi wengine watu 300 na
Mhm. Mm. Mm.
alafu wakarudi Gaza.
Mhm.
Najiuliza, yani walikuwa wanafikiria nini kwamba hawatatafutwa
Mhm.
au walikuwa wanafikiria nini?
Mm. Lakini
Mimi najiuliza kwamba mmeenda kwenye nchi ya watu, mmeua watu 1400, mmewaua,
mm. Mm.
sawa. Sasa mmerudi kwenu,
Mhm.
mnategemea kwamba Wayahudi ama Waisraeli wawaache nyie? Yani hebu niambie mwalimu wa neno la Mungu.
Bado ninarudi na mimi hapo hapo kuwa tunaamini kuwa Israeli ndio wana hiyo nini shirika la ujasusi tuseme, ambalo ni bora sana sana, lakini kuna kikundi kingine wanakitaga Mastarbin.
Mastarbini ni kundi ambalo ni umo umo ndani, ni hawa askari wa IDF hawa ambao wao huwa wanadai kuwa ni yani mfano Gaza, wale watu wa Gaza si au Palestina, Kiarabu chao na lafudhi yao inakuwa inatofautiana kidogo labda na Waarabu wa Syria labda. Kwa hiyo ndani mle ya IDF wanaochukua watu ambao wanafanana sura na wale wa Palestina, alafu wanawatraini kuongea Kiarabu, alafu na ile lafudhi ile ya Kiarabu waingie mle ndani, alafu kwa ajili ya hawa nini wanaotaka kufanya maandamano hawa Palestina wa Gaza hawa. Kwa hiyo wanataka kufanya maandamano, wana arrange kila kitu, na wale wako ndani ya umo kwenye hayo maandamano hawa watu wa Gaza. Alafu baadaye sasa wakishawakaribia askari wa Israeli, ndo wale askari sasa walioko pandikizwa mle ndani ndo wanatamka hilo neno Mastarbin, manake wanapeana ishara, wanatoa bastola wanazo, wanawakamata wale watu. Sasa swali linalokuja, labda nikuulize na wewe ndugu yangu hapo, swali linalokuja pamoja na hayo yote, pamoja na nini, ilikuwaje kuwaje hawa Wapalestina wameweza kupenya mpaka kuingia kule kwenda kuua watu? Intelijensia ya Israeli ilikuwa wapi? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema Israeli hapa wasituchezee, kuna mchezo wameucheza hawa.
Hamnaga michezo namna hiyo duniani.
Aha.
Ndo mambo yale yale ya Urusi, Urusi katika hamna michezo ya duniani namna hiyo.
Mhm.
Eti kwamba eti wale waliovamia Israel walikuwa na nini? Walikuwa ni sio Hamas.
Mhm.
Hamas wamekiri wenyewe.
Kuwa wamefanya huo uvamizi.
Sasa kwani mbona wamekiri wenyewe kwani mateka yako wapi?
Mhm.
Sasa naye kuambia kwamba ni Israel amecheza mchezo ili apate sababu ya kuvamia Gaza, huyo atakuwa ni mjinga sana.
Mm. Mhm.
Mjinga sana sababu Hamas wameingia Israel.
Mhm.
Wameua watu 1400, wamejeruhi, wameteka mateka, mpaka sasa mateka yapo na Gaza.
Okay.
Kwa mateka 200 zaidi ya 50 wapo Gaza, wako chini ya Hamas kwenye maandaki. Na mateka kuna ambao wameachiwa, wamezungumza na vyombo vya habari mateka.
Na hawa mateka,
Hata useme kwamba yani Israeli aenda kaue watu wake mwenyewe.
ngoja, na hawa mateka ni hao wote walioko huko ni hao wametekwa hiyo tarehe 7 au kulikuwa na mateka wengine hata nyuma kabla ya hiyo tarehe 7?
Ni tarehe 7, tarehe 7, tarehe 7 ondoka na watu zaidi ya 300 pale.
Okay. Okay. Mm.
Tarehe 7 ondoka nao. Wengine wakawaachia, wengine wakaponyoka, wengine wakabaki nao kuwaficha kwenye maandaki.
Mm.
Hamas ndio waliohusika. Hamas wenyewe. Sasa niambie kwamba ule mchezo ni Israel imepanga ili apate sababu.
Sasa
Ni mambo yale ya Urusi yale. Urusi amepanga, Urusi amepanga. Urusi amepanga kushambulia Kremlin apate sababu ya kuipiga Ukraine. Wapi na wapi?
mm.
Yaani mtu unafanya mchezo wa kuua watu wako mwenyewe 1400 ili upate sababu ya kuvamia Gaza. Sasa utakuwa ni ujinga na ni upuuzi Mwakilembe huo.
Mm.
Ni tukio ambalo limepangwa na Hamas kabisa.
Mm.
Hoja yangu mimi ni kwamba Hamas walifikiria nini?
Mm. Ndo
Walifikiria nini kwenda kuua Wayahudi 1400 alafu wakarudi Gaza? Walifikiri kwamba Israeli watakaa kimya? Ndio jambo, yaani walifikiria nini hasa? Hapo ndo sijaelewa mpaka kesho.
maana mwanzo tulisema hiki walichokifanya Hamas gharama yake hawakupiga hesabu vizuri, kwa sababu gharama yake itakuwa ni kubwa mno.
Mwakilembe, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Eh.
Tutazungumza wakati mwingine kwamba yani Hamas walifikiria, yani walikuwa wanawazaje wazaje.
Mm.
Kwa hivi tunavyoongea mimi na wewe, IDF wako ndani ya Gaza, katikati mwa mji wa Gaza.
Mm. Aha.
Sasa walifikiria nini? Ndio najiuliza walifikiria nini?
Mhm. Sawa bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Haya.
Haya.